Ninapokuwa nakuuliza unijibu. Kwa sababu unaweza kukuta sikuuliza afu nakupiga kipigo cha mbwa mwizi.
Takubonda. Baba. Ah. Shika na hii. Hii ya boda boda. Baada ya kula na kunywa inabidi uje nyumbani. Kwa kile kiporo ambacho tulikiacha jana inabidi leo tukimalizie. Sisi tumeelewana, na usipofuata maagizo yangu utakiona cha mtema kuni. Ni mara mbili ya hii.
Na usisahau unywe bia. Ukija kule nataka nione viashirio kabisa kwamba umekunywa bia.
Mitihani, daily mitihani, mitihani, haitushi mitihani, mitihani, daily mitihani, mitihani, haitushi mitihani.
Mimi mama niliongea naye na akaniambia kile kitu atakiweka sawa, na akaniambia atakuja kuzungumza na wewe. Sasa sijui imekuwaje.
Ila wewe mamako ni muongo sana. Yaani nimekaa siku 3 makusudi bila kuja hapa kudai hela yangu. Nione je atakuwa na busara za kuniletea hela yangu au atakuja kule nyumbani hata tuongee, lakini amekaa kimya mpaka leo. Nimeona nije. Sasa usichokijua mamako mimi namdai hela nyingi sana. Mamako namdai laki hizi 400,000. Alikuja kwangu akanililia, oh nadaiwa, oh sijui nini, nyumba yangu itaekwa nini sijui. Nikaona ngoja nimhurumie, nikamkopesha 400,000. Kaenda kalipa mikopo yake huko alipokopa. Tena usichokijua nimemkopesha bila riba, kwa sababu yule ni rafiki yangu, udugu wangu. Nikaona kwa nini udugu wangu azalilike na mimi hela wakati huo nilikuwepo nayo, nikaona ngoja nimkopeshe. Kwa hiyo wema wangu leo ndio umeniponza. Yaani pesa yangu leo naanza kukimbizana kama namkimbiza mwizi, si ndio? Yaani mama yako amenichosha na uvumilivu wangu umeenda kufika kikomo, siwezi tena kuendelea kumvumilia. Mimi ninachotaka ni pesa yangu tu. Yaani mama yako asichokijua mimi ni mkorofi. Asichokijua mimi ni mkorofi. Takuja nifanye kitu kibaya. Sasa nisikilize. Kwa sababu mama yako sasa amegoma kulipa pesa yangu. Sasa wakati mwingine nitakapokuja na kuchukua wewe na kupeleka kule nyumbani kama bondi. Kwa hiyo mama yako atakapokuja akukose hapa ndani, atakutafuta, atakuja kukugomboa nyumbani kwetu.
He, kwa mama vipi unichukue mimi? Mama unaumwa nini wewe?
We mama. We mama, we mama. We mtoto, usichokijua mimi nimepagawa. Yaani mimi nimechanganyikiwa. Yaani kama ni ugwadu nishakula ndimu mpaka ni yani nimekolea. Waita mama hivyo hivyo. Endelea kuita mama, ila siku nitakapokuja ni kwa kuchukua humo ndani, hautokaa uamini. Tena nakuonea tu huruma, hata sasa hivi naweza nikakubeba na kutia mabegani naondoka na wewe. Kama unabisha sema su. Eh? Kama unabisha sema su. Sasa nakupa hiyo kazi, ongea na mama yako. Akishindwa, siku nitakapokuja hapa nitafanya kama nilivyokuambia.
Kwa baada ya kukuambia yeye hivyo ukasemaje?
Unadhani ningesemaje hapo zaidi ya kukubali? Na yule ni mkorofi, mimi namjua. Akisema kitu chake anataka ufuate, usipofuata ugomvi.
Kwa hiyo mimi sijaona ubaya wake. Wewe fanya tu kama alivyokuagiza, pika hiyo pilau, kanunue hizo bia mbili kama alivyosema. Mimi utanipa moja shoga yako na wewe moja. Sasa mimi nitafuna babuisha, maana mjua dadangu ni mtata sana. Alafu hiyo bia moja mimi kwangu cha mtoto. Nadhani unanielewa.
Kwa hiyo unanishauri niende kabisa, nisigome kwenda?
Eh, sio ugome nini jamani? Kama unapata pesa, kwa nini ugome? Unapata pesa ambayo unajua unaweza ukajikizi mahitaji yako madogo madogo. Kwa nini ugome?
We nenda. Shauri yako, sasa hivi wanaume wanabadilika. Mara pa shangaa nakuja kwangu. Akatokea akanipenda. He, shauri yako, utakuta mwana sio wako.
Yamekuwa hayo tena. Ah, tuondoke, mambo yasiwe mengi, maana wewe nakujua.
Mama, ile mtu wako amekuja tena mama. Mama ananisumbua. Mimi nakuwa nakosa amani, nakuwa nakosa raha mama. Kila muda anakuja anakuulizia wewe tu.
Yaani leo tena amekuja hapa. Jamani, huyu msichana sio ananitaka nini? Yaani kila siku anakuja kuja hapa. Ina maana angekukosa wewe angeongea na nyumba au angeongea na milango. Eh? Hivi kwa nini ananifuatilia fuatilia sana? Mwanangu mimi nishamwambia namlipa deni lake, lakini haelewi. Kazi kuja hapa kila siku. Lakini mwanangu usijali. Usiwe na wasiwasi kabisa, kuwa na amani. Mimi nitajua la kufanya kuhusu yeye. Kwa sababu kwani nani asodaiwa? Eh? Unajua serikali yenyewe ina madeni. Watu wakubwa matajiri nao wanadaiwa. Sembuse mimi hicho 400,000 tu ndo anasumbua kama hivyo. Eh? Yaani mimi nitamfuata huko huko kwake. Nitamfanyia kazi tena leo leo mtoto wangu. Yaani usiwe na wasiwasi wowote. Kuwa na amani ndani ya nyumba. Umesikia mwanangu?
Mama, mimi muda tunakuwa tunakaa ndani nakosa raha muda wote tu mama, ajifungia ndani nakuwa naangalia tu TV eh. Amenipa vitisho, kaniambia kwamba akija mimi atanichukua atanipeleka nyumbani kwake, aenda kuniweka mimi bondi mama. Ananifungia ndani kwake. Mimi naishije mama? Nakuwa nakosa amani, nakuwa nakosa raha muda wote.
Mwanangu nakwambia usiwe na wasiwasi wowote. Leo hii shida itaisha. Sasa hivi namfuata huko huko. Umenielewa? Yaani usiwe na wasiwasi wowote.
Sawa mama.
Wangapi wanadaiwa? Eh? Yaani imekuwa kama vile anadaiwa dunia bwana. Sasa mwanangu nakwambia hivi, kuwa na amani kabisa. Hawezi kuja tena hapa. Yaani mimi nitamkomesha leo leo, namfuata nyumbani kwake. Eh? Kila chelio 400,000 tu hicho. Yaani mwanangu mimi ninajuta kumkopa hicho kiela chake. Yaani hicho kiela kinaniumiza kichwa kila kukicha. Eh? Mwanangu usiwe na wasiwasi wowote. Mwanangu kuwa na amani, usiwe na wasiwasi, twende ndani.
Jamani baby, sina kusalimia.
Kwa hiyo huoni kama kuna shida? Yaani hizo nguo ulizokulia pilau, ulizokulia kuku, ulizonywa bia, hizo hizo unaingia mimi nyumbani kwangu. Wewe una utimamu wa akili kweli wewe?
Lakini baby, hizi nguo sijapikia. Nimevaa zingine nikapika nikamaliza nikaoga nikavaa hizi. Kwani hujazipenda?
Wewe unaniambia umebadilisha hizo nguo, nasikia kabisa harufu ya vitunguu saumu. Nasikia kabisa mdalasini, iliki, giligilani. Nasikia kabisa harufu ya pilipili nini, ile pilipili nini, mwendo kasi. Unaniambia tu mbadilisha nguo. Hivi ni mwanamke gani wewe? Yaani sasa kama umeweza kuzirudia hizo nguo, kuzivaa tena, wewe unaonekana hata kuoga hujaoga wewe. Sasa sikiliza. Nilichopanga kukifanya sikifanyi tena. Kwa sababu najua sitapata ambacho nakihitaji. Maana najua kama hapa tu sebleni hapa, harufu ni hiyo ya vitu ambavyo nimekutajia. Tukiingia humo chumbani, wewe utaniua kwa harufu wewe. Kwa sababu humo naweza nikaingia nikaanza kusikia paka harufu za dagaa, samaki pono yule, ngisi. Yaani na uhakika kabisa nikiingia humo ndani, lazima nizirai kwa harufu kali chafu. Nijikute Muhimbili. Sasa sikia. Nyumbani.
Lakini mbona unanifanyia hivyo?
We, nyumbani. Sitaki kufa mimi kabla umri wangu. Maana hapa tumeshaanza kusikia kizunguzungu. Nyumbani.
Basi sawa, sina hela ya nauli.
Muamala utakutana nao njiani. Nenda nyumbani.
Lakini mbona hivyo?
Mbona unanipangia pesa zangu? Mbona unanipangia masharti? Je, kama pesa zangu ni za majini? Unataka nikupe mkononi sasa hivi nichukulie nyota yangu? Nenda nyumbani. Kitu gani sichokielewa?
Sasa mwanamke gani huyu? Yaani mwanamke anatoa harufu kama shombo. Shombo la hata feri na afadhali. Hapana, sasa vitu vingine tunakurupukia.
Hivi wewe umeona hapa ndo sehemu ya kulala? Umeona hapa ndo sehemu ya kulala? Umeona hapa ndo sehemu ya kulala? Eh? Umeona hapa ndo sehemu ya kulala nakuuliza. Umeona hapa ndo sehemu ya kulala? Wewe umekosa pa kulala? Wewe. Yaani wewe si kwanza nishakwambia sikutaki kuona humu ndani. Yaani ungejua kijana ambapo mimi sikupendi wewe. Nishakwambia uondoke lakini bado unang'ang'ania. Hivi unataka nini wewe? Unataka hela yangu? Naomba unisikilize wewe mtoto. Nishakwambia sitaki kuona humu ndani. Mbona uelewi wewe? Eh? Umeona hapo ndo sehemu ya kulala? Wewe una kwenu? Una wazazi? Mara ya kwanza nilikufukuza, lakini bado unang'ang'ania kukaa humu ndani. Vipofu wenzako kama wewe wamejaa kwa Mbagala, Temeke, Buguruni huko wanalelewa na Kariakoo. Wewe kwa nini unang'ang'ania kwenye nyumba za watu? Eh?
Lakini mimi sina kosa lolote.
Lakini kitu gani? Lakini nini? Yaani ungejua mimi sikupendi wewe. Natamani hata nikuue. Yaani utanipa kesi wewe mtoto. Nakwambia hivi utanipa kesi wewe mtoto, nitakuua mimi ujue. Una kwenu? Una ndugu? Yaani wewe nitakuja nikunyonge wewe, nitakuua. Yaani wewe utanipa kesi ujue wewe. Utanipeleka jela wewe. Hey. Sasa nakupa onyo la mwisho. Ninakwambia hivi, sihitaji kukuona humu ndani. Si unanielewa? Sihitaji kukuona, yani wewe nitakuja nikuue. Utanipa kesi mimi niende jela. Yaani hapa ndo kwanza naanza. Wewe si uelewi? Wewe unajifanya unang'ang'ania kwa nyumba za watu, unapenda vya bure wewe. Unapenda vya bure, unapenda kula eh? Unapenda kula eh? Sasa nitakufurahisha. Takataka mmoja wewe. Hebu pishaga. Pisha usiniletee nuksi.
Mitihani ya dunia ni mingi na twandama, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine lawama. Misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua lawama, tafara na tuelewane ndere tunagombana na shida tamaa tumeumbiwa tuweze kuziepuka, tumuogope Mola, tutajibu nini kesho tukifika? Mitihani ile mitihani, mitihani haitushi mitihani, mitihani ile mitihani, mitihani haitushi mitihani. Mitihani ya dunia ni mingi na twandama, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine lawama. Misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua lawama, tafara na tuelewane ndere tunagombana na shida tamaa tumeumbiwa tuweze kuziepuka, tumuogope Mola, tutajibu nini kesho tukifika?